Hii ligi ya msimu huu bwana Jeni, hauendi kichwa kichwa.
Haitabiriki.
Yaani hauendi kichwa kichwa kwa sababu bahasha pia hazipo. Zile longolongo za waamuzi wanakosea. Kwa mfano juzi Tatu Malongo nimemwona amekosea kwenye mechi ya Azam, lakini angalia dakika 90 kabla ya ile tukio kutokea, alikuwa ameshachezesha mchezo vizuri. Tukio moja haliwezi likahalalisha ukasema mwamuzi labda ni wahovyo. Mwamuzi naye ni binadamu, kuna nyakati anapitiwa na hata aina ya lile goli lilivyofungwa watu wanamlaumu tu. Ni kama mwamuzi alikuwa ashaamua kabla mpigaji wa mpira kwenda kutumbukiza kwenye nyavu. Mwamuzi alishaamua ni faulu. Kwa hiyo yule ni kama aliusindikiza mpira na maamuzi ya mwamuzi alikuwa ashatolewa. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni ligi ngumu, na zile 5G kama tunazitaka Yanga tutapambana sana kiwanjani ili kuzipata. Si kirahisi kama msimu jana, kwa sababu watu wamesajili. Yaani nikikutajia lineup ya Kagera ni tofauti na ya msimu jana. Lineup ya Ken Gold ni tofauti na walivyokuwa championship. Kwa hiyo kwangu mimi hii ligi ni ngumu, na kama tutapata alama 3 kwenye kiwanja chochote bila kuangalia idadi ya magoli ni fresh, kwa sababu unaweza ukasema mwenzio ameshinda 4, mpinzani wewe akaja wewe usishinde hizo 4. Kwa kwangu mimi hii ligi ni ngumu na tunaenda kwa tahadhari zote. Tunaenda kucheza Zanzibar, tukitoka Zanzibar tunaenda kucheza na Ken Gold ambaye hajafungwa, yani hajashinda mechi 4, sio ni mechi 3. Anaenda kucheza na Yanga. Unashangaa nakuja pale tunapata draw. Na heshimu kila aina ya mpinzani kwa sababu ligi imekuwa, watu wanasajili mpunga huko kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, wananchi Yanga mmeanza na kipigo. Mpaka sasa hivi mna goli 11 eh?
Ya, tumempiga 10 yule Mburundi Vitalo, then tumetoka hapo tumeenda CBE kule Ethiopia tumeshinda goli moja, goli moja away si haba.
Vitalo.
Juzi watu walikuwa wanatukana mtandaoni, Yanga tumekosa nafasi. Nikamwambia zamani Yanga tulikuwa tushindi away. Unaposhinda wewe unadai magoli. Hii inaonyesha ni improvement kubwa sana ndani ya Yanga. Kwa kwangu mimi ule ulikuwa ni mshindi ambao nimeridhika nao, kwa sababu zamani Yanga tulikuwa tushindi away, imekuja chance sasa hizi tunakosa chance lakini tunashinda away. Kushinda away ni jambo kubwa sana Afrika. Juzi Ally Kamwe alikuwa anasema ukitaka kujua kushinda goli moja away ni ngumu, subiri jioni. Jioni tukaona kweli goli moja away ni shughuli pevu.
Kwamba wenzao walivyosuluhu.
Tena ni walipata suluhu ya hamna hamna. Sio unaona watu dakika za jioni wanataka kuwafunga.
Kwani ilikuwa jioni ama ilikuwa ni kesho yake?
Ilikuwa ni kesho yake.
Ninyi mmecheza mara.
Ilikuwa ni Jumamosi, sijui ilikuwa ni Jumapili wao wamecheza. Dakika za jioni kwenye ile mechi watu wangeweza kuondoka na majonzi. Na uzuri bwana wa kutoka salama, nasikia uwanjani walikutana na kadhia kadhia. Ndio tulikuwa tunawaambia shirikisho sio parahisi kama mnavyofikiria. Hoteli za shirikisho zina kunguni. Mkienda shirikisho uwanjani kutoka ni mbinde. Juzi wameamini wenyewe kwamba tulichokuwa tunawaambia ni kweli. Yaani tofauti ya klabu bingwa ndo kama vile umeona tumeenda kucheza na CBE, tumewapigia boli dakika za jioni nao wanaifurahia timu ambao walikuwa ni wapinzani wao. Sasa shirikisho kwanza unakutana na mashabiki hawaelewi, uwanjani ni moshi tu. Nadhani hizi ndio mazingira ambao kama atafuzu kwenye makundi ataenda kukutana. Sasa hapo nikakutana na changamoto tu ya kufanyiwa fujo. Kuna ile changamoto ya kunguni, kuna ile changamoto ya poti hujapata usafiri wa kwenda sehemu ambapo unataka kwenda. Ndio mazingira ya shirikisho na wanatakiwa waanze kuyazoea.
Lakini Simba amezoea vitu kama hivyo, figisu mambo mengi wanakuambia wenyewe kwamba wameshavizoea.
Amezoea klabu bingwa shirikisho.
Kwa hiyo zile sijui kufanywa fujo uwanjani, yani vitu vya kawaida kwao, wanasema haiwasumbui.
Kama wamezoea mazingira tutawaona, lakini mimi ninachojua shirikisho kule mazingira kwenda kwenye mechi kutoka kwenye mechi ni mbinde. Kwa hiyo kama wataweza kukabiliana nayo wanaweza wakafika mbali. Yaani Simba hawana surprise yoyote shirikisho. Yaani otherwise kama watafika finali watachukua kombe, watakuwa wametusurprise. Nchi hii rekodi ambayo iko kwenye yale mashindano, Young Africans alicheza finali mikondo yote miwili na mkondo wa mwisho alishinda ugenini pamoja na fujo zote na moshi wote mpaka kafu wenyewe walikuwa wanaogopa. Yaani hakuna jipya msimu huu kwenye shirikisho kama Simba hawatafika finali. Hakuna jipya yani. Usitegemee jipya, yani hamna story ambayo utasema labda Simba ameenda nusu, Simba ameenda robo shirikisho, sijui Simba amemfunga nani. Shirikisho tusha set standard muda mrefu sana, yani muda mrefu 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 sana. Yani ni mashindano ambayo unaangalia wameshinda inshallah, wamefungwa iwala, wamerudi. Hakuna historia yoyote shirikisho zaidi ya finali.
Sawa, kwa kutizama Yanga yako kwa namna ambavyo mwenendo wenu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mmecheza na CBE, mmeweza kushinda goli 1-0 mkiwa ugenini. Sasa hivi mnakuja sasa kukutana nao tarehe 21 katika uwanja wa nyumbani New Amaan Complex kule Zanzibar. Matumaini yako yakoje kuelekea katika mchezo huo?
Matumaini ya kwanza ni kuiona Young Africans inaenda katika hatua ya makundi. Nyie mnaodai magoli mengi sasa hiyo ndio itakuja kuwa discussion. Tukishinda mawili sawa, tukishinda moja sawa. Hata kama tutaweza ku keep draw 0-0, bado advantage ni sisi hapa tunaenda katika hatua ya makundi. Kwa kama tutaenda kwenye makundi itakuwa jambo la heri. Hiyo ya magoli sio 10-7, mimi sio muumini sana kwa sababu mpira wa miguu sio basketball. Shinda malengo naenda kwenye hatua. Basket pia ni ngumu, lakini tunaangalia vikapu. Sasa kama unaweza kwenda kwenye hatua ya makundi na magoli mawili na kuna mwingine anaenda kwenye hatua ya makundi na magoli 20 na bado anatoka kwenye hatua ya makundi, That's football. Kama utashinda mechi zako, utachanga kata zako vizuri, unaenda kupata matokeo hata away na unaweza kwenda katika hatua inayofuata. Kwa kwangu mimi magoli sijui mangapi. Mimi sio muumini kwanza wa magoli, uzuri huo unafahamu. Kama unatimiza lengo mama la kushinda mechi, basi unaangalia matarajio mengine yanayokuja. Kwa kama tutashinda pale New Amaan Complex, jambo la heri. Tukipata draw jambo la heri. Kikubwa Young Africans tuende katika hatua ya makundi. Hayo mengine nawaachia nyie sasa wachambuzi wa mtaani. Dube alikosa pale, sijui Max alikosa pale, Chama pale tunayemjua anafunga. Kama Yanga tutaenda katika hatua ya makundi. Hizo nyingine stories za kawaida kabisa.
Unatamani kuona kitu gani cha tofauti katika mchezo huo ukizingatia mnakwenda kucheza katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar na sio Benjamin Mkapa kama vile ambavyo wengi wamezoea?
Kitu cha tofauti, unajua Zanzibar wanapenda mpira eh? Nategemea kuona majukwaa ya Amaan Complex yakipendeza. Unajua CBE tumeenda kucheza nao kule ni kama yani tunacheza na viti tu vyenyewe vinatuangalia hivi. Ethiopia kulikuwa hamna mashabiki. Kwa hiyo nategemea kuliona jambo kubwa ni hilo la mashabiki wakijaa uwanjani, na imani Zanzibar wanapenda mpira na muda pia ni rafiki. Unajua wakazi wengi wa Zanzibar wanapenda kusali. Ule muda Yanga walioweka ni muda wa watu wengi wanatoka sana misikitini, tayari washaswali, wanakuja kiwanjani kuenjoy ball. Kwa hiyo nategemea kuona uwanja ukijaa na ndo surprise kubwa. Nadhani magoli ya mama pia, sitaki magoli lakini hela za mama pia tunazitaka sisi Young Africans. Kwa kama hela za mama zitakuwa nyingi, fresh, kwa nategemea kuona tukipata mipunga mingi sana ya mama na watu wakijaa viwanjani. Mimi sina mategemeo sana ya magoli mengi kwa sababu ndio kama hivyo nakwambia kwenye mpira ni malengo. Kuna kipindi kwa tunashinda 5 afu tunaenda ku draw, afu kuna mtu ameshinda moja mechi na mechi nyingine ameshinda moja. Ameshinda magoli mawili tu na alama 6, afu umefunga magoli 6 una alama 4. Sasa kwenye mpira kuna hizo hisabati na ndio walimu wengi wa mpira hawataki magoli mengi leo afu kesho mna draw. Shinda mawili leo, kesho shinda moja, kusanya alama kwenye mpira wa miguu ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi surprise kubwa pale Zanzibar, majukwaa yajae yafurike, wakazi wa Zanzibar na wengine ambao tutatoka huko tutaenda Zanzibar na magoli ya mama. Yaani si haipendezi kutoka uwanjani kwenye mechi ya mpira wa miguu ya klabu bingwa barani Afrika ukose hela za mama. Shirikisho kule tunaona watu wanatoka wanakosa. Azam walienda Rwanda wakakosa, hapa walichukua mna za penalty. Kwa hiyo kwangu mimi hela za mama na watu kujaa uwanjani. Ndo hayo tu mawili, mimi sidhani kama kuna mambo mengine hapo. Sitegemei surprise kubwa kwa sababu Yanga kama makundi tushaenda msimu jana klabu bingwa, kama robo finali tushaenda. Acha kwanza tufike makundi tuone wapinzani kina nani, lakini UCB shughuli yake imeishia. Kama kwake ilikuwa ni amna amna kule tukapata moja, kwetu hatumwachi salama. So unaona mwenyewe kwamba ni kama tulikuwa na kamati zao za ufundi zipongezwe Ethiopia. Sikuwahi kujua kama Ethiopia kuna kamati za ufundi. Dube ninamjua pale ya kuachi, Chama ninamjua pale ya kuachi, Max Nzengeli ninamjua pale ya kuachi, lakini Ethiopia ni kama walikuwa wanapiga fyongo. Kwa nadhani tupongeze pia kamati zao za ufundi zilikuwa ziko vizuri. Jua lazima upongeze kamati za ufundi kwa sababu wanafunga yale maeneo, lakini siku ile walikuwa wafungi. Unaweza ukawalaumu pale amekosaje, sijui uzembe, uchovu. Mchezaji sasa nafasi imetengenezwa, mtu kashaweka nafasi ya kufunga, mtu anashindwa kufunga, unasingizia uchovu. Nadhani kamati zao za ufundi zilikuwa ziko vizuri, lakini sasa huu ndio muda sisi kamati zetu za ufundi kufanya kazi, na Zanzibar ndio sehemu salama. Hata Azam FC wanajua pale Yanga tukicheza nao New Amaan Complex wanaweza wakawa wakaongoza dakika 89, lakini sisi tukafanya maajabu kwenye dakika ya 90. Kwa hiyo acha tusubiri kuona nini kitatokea, lakini hela za mama tunazitaka.
Sawa, wakati huo mnataka hela za mama na kila mmoja wanasema unavyokuwa umechanga karata zako vizuri ndivyo utaondoka ukiwa una furaha, lakini mambo akienda ndivyo sivyo, basi balaa linakuwa zito, kila mtu anazungumza yake. Mazuri mengi yanaweza kama 100, baya moja tu likaharibu yote. Wakati huo mmeanza kumfunga mtu 2 katika ligi kuu huku wenzenu wameanza na 3 mara 4, wana goli 7 mpaka sasa hivi.
Sasa zinaweza zikawa ni mbio za makaratasi ndugu yangu. Mimi sitaki kuamini kama kutangulia ni kufika. Azam FC alianza msimu jana hapa na moto balaa, lakini tunajua shughuli yake katikati wese liliisha, alafu akarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshinda 3, 4, 5. Kwa mfano mwaka jana kabla Yanga tujafungwa na IF Mbarali, Simba si ndio alikuwa anaongoza msimamo kwenye magoli, kwenye point, kila kitu. Na tulivyokuja kufungwa na IF ndio ikawa balaa kabisa. Lakini kilichokuja kutokea wewe mwenyewe unakifahamu. Kwa kwangu mimi sitaki kuamini kwamba magoli hayo 7 ameshinda kwenye hizo mechi zake 2 na alama zake 6 kwamba ndo atachukua sijui kombe. Bado mapema sana. Singida Black Stars ana mechi zake 3 na ana pointi zake 9. Lakini mbona wewe hujamweka kwenye hesabu zako, unaanza kuweka watu wenye alama 6?
Kwa sababu hao ndio ambao huwa mnashindania sana ubingwa.
Sasa usiishi kwa historia. Kwa mfano msimu jana tu kila mtu alikuwa anajua hali ambayo walikuwa nayo IF kwenye zile mechi 3 za mwanzoni 4 walifungwa zote, watu wakasema wanashuka. Lakini baadaye tulikuja kuwaona wamemaliza kwenye top 5. Kwa hiyo msimu huu pia ndio maana mimi nakwambia sijawakatia tamaa bado wale Ken Gold, sijui Namungo, sijui Kagera Sugar.
Wa mwisho anaweza kaja hata kuwa huyu Black Stars ambaye sasa hizi ana alama 9. Jambo la kusubiri kuona nini kitatokea. Alama 6 za Simba zisikushangaze kwa sababu kuna mtu kama Black Stars ana 9 na bado hayupo kwenye mategemeo ya vichwa vya watu kwenye ubingwa wa Tanzania. Ni alama ambazo kwa mfano msimu jana Simba amemfunga 4 Tabora nyumbani kwake, msimu huu amemfunga 3 pale KMC Stadium. Kwa hiyo matokeo ya msimu jana ya Tabora na msimu huu bado Simba amepata matokeo machache kuliko msimu jana. Huyu Fountain Gate zamani akiitwa Singida Fountain Gate, Simba amemfunga nyumbani kwake magoli mangapi? Ilikuwa Chamanzi hapa kamfunga magoli 4. Msimu huu amemfunga hayo 4. Kwa hiyo huwezi kusema pia kuna improvement yoyote. Acha tuone Simba akicheza na Azam ambaye msimu jana ameangusha alama. Simba akicheza na Yanga ambaye msimu jana ameangusha alama. Simba akicheza na Prison ya kina Mbangula ambaye msimu jana ameangusha alama. Tunaweza tukaijaji tukasema Simba wana improvement, wanaenda kuchukua ubingwa, lakini sasa hizi ni aina ya mechi ambazo angezishinda. Na ukiplasia tena, sijui unasikia Fountain Gate walikuwa hawana vibali, wachezaji walikuwa hawapo kibao. Pamba unasikia kina Makambo, kina Yakuba hawakuwepo, pengine wangekuwepo lingetokea jambo lolote. Kwa kwangu mimi alama 6 haziwezi kukufanya eti kwamba waone Simba wanaenda kuchukua ubingwa kwa sababu wana magoli 7. Ni magoli ambao wanaweza wakayafunga na msimu jana waliyafunga na bado wakakosa ubingwa na wakamaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo acha tusubiri kuona nini kitatokea.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.